5 mwezi wa 10 mwaka huu, ndani ya wiki hii tutakuwa na tukio moja kubwa sana la kihistoria, likiwa na maana kutakuwa na mkutano maalum wa wana CCM wa mkoa wa Dar es Salaam. Mkutano huu ni mkutano ambao chama kimeonelea kuna umuhimu wa kufanyika mkutano kama huu, na mkutano huu ni mkutano ambao una walengwa husika ambao kama chama tumeona ni lazima tukakutana, tukapeana taarifa, tukajadiliana mambo mbalimbali. Kwa hiyo niseme tu walengwa wa kwanza kabisa wa mkutano huu ni wenye viti wa mashina wa mkoa wa Dar es Salaam. Zamani tulizoea kuwaita wajumbe wa nyumba kumi ama mabalozi wa nyumba kumi. Sasa hivi wanaitwa wenye viti wa mashina wa mkoa wa Dar es Salaam pamoja na wajumbe wao wale wanne katika kila shina. Wanatakiwa ni wahusika wa kwanza wa huo mkutano. Lakini wahusika wa pili ni kamati za siasa kwa ngazi ya tawi pamoja na ngazi ya kata pamoja na jumuiya zote tatu, jumuiya ya vijana, jumuiya ya wazazi, jumuiya ya UWT kwa ngazi ya tawi na kwa ngazi ya kata. Kwa hiyo hao ni wahusika. Watatu ni wenye viti wetu wote wa serikali za mitaa wanaotokana na Chama cha Mapinduzi. Hao ndio wahusika. Lakini wengine ni madiwani wote wanaotokana na Chama cha Mapinduzi, wao ni wahusika. Wengine ni wabunge wetu wote wanaotokana na Chama cha Mapinduzi, ni walengwa ama wahusika wa mkutano huu, pamoja na viongozi wetu wale wa kamati za siasa za kila wilaya ni wahusika muhimu sana. Sasa mkutano huo ni mkutano ambao kama nilivyosema kwamba ni mkutano maalum wa wana CCM, lakini siku hiyo pia mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda atapata nafasi ya kuwaambia wasimamizi wa ilani wasimamizi wa ilani wenye chama chao, tunazungumzia wenye viti wa mashina pamoja na wengine wote niliowataja, kwamba wanataka wapate taarifa kutoka kwa mkuu wa mkoa kwamba ni mambo gani ambayo yamefanyika ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Sasa hilo ni jambo ambalo sisi kama chama tunasema ni sehemu ya sisi kupata taarifa na kujua utekelezaji. Tunaamini utekelezaji wa ilani umetekelezwa kwa asilimia kubwa sana chini ya rais wetu shupavu, jemedali, amiri jeshi mkuu na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Nadhani sisi wote ni mashahidi kwa kile ambacho amekifanya. Sasa wanasema kuna muuza duka na mwenye duka. Sasa ni wakati wa muuza duka kutoa taarifa kwa mwenye duka ambaye ni Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kwa mkoa ataeleza mafanikio ambayo ndani ya serikali ya awamu ya tano yaliyofanywa chini ya rais wetu. Lakini tu niseme tu kwamba tunalisema hili, rais wetu amekuwa muumini mzuri kwamba maendeleo hayana chama. Lakini japokuwa kwamba maendeleo hayana chama, lakini chama chetu sisi ndio kimeingia mkataba na Watanzania wa kuongoza kwa muda wa miaka 5. Sasa yale ambayo yanafanywa kwa ajili ya Tanzania lazima tuyaseme na watu wajue kitu gani kinachofanyika. Kwa hiyo niseme tu kwamba hii ni sehemu ya kiutendaji ndani ya chama ama ni sehemu ya kiutendaji ndani ya serikali. Lakini mkutano huo utakuwa na mgeni rasmi. Mgeni rasmi wa mkutano wetu huo, mkutano maalum wa wana CCM mkoa wa Dar es Salaam, ni katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Bashiru Ali Kakulwa. Yeye ndio atakuwa mgeni rasmi katika shughuli hiyo. Lakini katika shughuli hiyo pia tutakuwa na mlezi wetu wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Dar es Salaam, mama yetu Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais Samia Suluhu Hassan. Yeye atakuwepo kwa nafasi ya kwamba yeye ndiye alipewa jukumu la kuwa mlezi wa chama katika mkoa huu wa Dar es Salaam. Lakini viongozi wengine mbalimbali wote wanaalikwa, watakuwepo, na ratiba yetu itaanza saa 5. Kwa hiyo niombe wana CCM tujitokeze kwa wingi uwanja wa Uhuru, au wengine wanasema uwanja wa Taifa, au wengine wameshaanza kusema shamba la bibi.
Kwa hiyo naomba tufike pale ambapo ni wilaya Temeke, tujitokeze kwa wingi.
Kwa jina naitwa ndugu Yusuf Maji Naso, ni mjumbe wa halmashauri kuu nawakilisha mkoa wa Dar es Salaam, na tuko hapa kwa niaba ya kamati ya siasa ya mkoa wa Dar es Salaam ambayo inaongozwa na mwenyekiti wetu mama yetu mpendwa Mama Keti Sylvia Kamba, na mbele yenu hapa ni wajumbe wa kamati ya hamasa ya mkoa wa Dar es Salaam. Kuna wajumbe wengine wawili ambao wanawakilisha jumuiya ya wazazi pamoja na jumuiya ya UWT, wako kwenye majukumu mengine ya kuelekea katika tarehe 5. Kama alivyosema katibu wa siasa na uenezi mkoa wa Dar es Salaam ndugu yangu Comrade Mwakifamba, tuna tukio kubwa ndani ya mkoa wa Dar es Salaam ambalo litafanyika siku ya tarehe 5 mwezi huu wa 10 pale uwanja wa Uhuru. Na nia na madhumuni ya mkutano huu hasa ni kujiweka sawa pia kwa hasa wakati huu ambao tunajitayarisha kwenda kwenye chaguzi hizi za serikali ya mtaa. Kwa hiyo nisisitize, ni mkutano wa ndani wa Chama cha Mapinduzi. Tunakutana wana CCM kuambiana yale ambayo tunatakiwa kufanya ili kuhakikisha katika chaguzi za serikali hizi za mtaa ambazo zinakuja tunakwenda kushinda ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Na kikubwa, kwa sababu mkoa wa Dar es Salaam ni kioo cha Tanzania. Kwa hiyo tunataka kuhakikisha kuwa mitaa yote ambayo iko ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, mitaa karibu 565 ambayo iko ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, tunahakikisha mitaa hii inakuwa mitaa ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ni mkutano muhimu, na waomba wana CCM wote wajitokeze kwa sababu tutakuwa na mambo mengi ya kuongea ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Na la pili, nia na madhumuni ya mkutano huu pia mwenyekiti RC wetu Mheshimiwa Paul Makonda naye atakuwa na ajenda ya kuwakilisha yale ambayo yamefanyika ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, kutueleza wana CCM wakati tunaelekea kwenye hizi chaguzi za serikali ya mtaa, kutuambia nini kimefanyika na yapi ambayo tutaenda kuyaongea kule. Na kikubwa pia ni kuambia tu wana CCM, lakini pia kuambia wana Dar es Salaam kuwa Chama cha Mapinduzi ndani ya mkoa wa Dar es Salaam kimejipanga kushinda, na kushinda tutashinda kwa sababu tumejiandaa kushinda. Na hii ndio ajenda yetu na slogan yetu na tunaenda nayo. Kwa hiyo niwaombe pia waandishi wa habari, mnakaribishwa siku ya tarehe 5, mweko pale tujumuike pamoja nasi ili tuweze kuambia wana Dar es Salaam lakini Watanzania wote yale ambayo yanafanyika, lakini makubwa ambayo yanafanyika katika hii awamu ya 5 ambayo inaongozwa na Dr. John Pombe Magufuli. Mimi namuita mwanamume wa shoka kwa sababu mambo ambayo ameyafanya ndani ya umri wangu, ndani ya miaka hii 40 sijawahi kuyaona. Ni mambo mengine ya kusadikika, lakini yamefanyika. Kwa hiyo Watanzania wana haki ya kuambiwa, wana haki ya kuelezwa makubwa ambayo yanafanywa chini ya Dr. John Pombe Magufuli.
Tunazo sababu kama wana CCM za kueleza mafanikio makubwa yaliyofanywa katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Ndugu wanahabari, nyinyi ni mashahidi. Mwaka 2015 mkoa wa Dar es Salaam, Dr. John Pombe Joseph Magufuli hakupata kura nyingi katika mkoa wetu, lakini kwa kuthamini na kwa kufahamu kuwa maendeleo hayana chama, miradi mikubwa imefanyika katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Kwa kama wana CCM tunavyo vya kujivunia, kama wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam tunavyo vya kujivunia. Tukizungumza hospitali katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, tunazo hospitali ambazo zilizogharimu zaidi ya shilingi 1 bilioni 0.5 ambazo ipo katika wilaya Ilala kule Kivule na ipo Kigamboni. Tukizungumzia vituo vya afya, elimu bure, lakini miradi mikubwa ambayo Mheshimiwa Rais ametupendelea sisi wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam. Ndio maana Chama cha Mapinduzi kimekuja sasa na mpango mkakati katika mkoa wetu wa Dar es Salaam kuhakikisha tunawaeleza mafanikio makubwa yaliyofanywa na awamu ya tano chini ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Lakini Chama cha Mapinduzi ndio kilienda kuomba ridhaa mwaka 2015 kwa wananchi, wakakiamini chama hiki wakaunda serikali. Lakini Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam tunaye kamisa wetu mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ambaye ndiyo mjumbe wa kamati ya siasa ya mkoa wa Dar es Salaam, lakini kwa nafasi nyingine ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Yako mambo ambayo ameyatekeleza, ameyatenda kwa niaba ya rais katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Tumechukua wajumbe wa shina mahususi na wanachama wengine. Tunafahamu msingi wa chama hiki umejengwa na wenye viti wa mashina. Ndio chama pekee ambacho kina mtandao wa uongozi. Huwezi kukuta chama ambacho kina mtandao wa uongozi zaidi ya Chama cha Mapinduzi.
Kwa hiyo tunafahamiana na tunashirikiana. Kwa hiyo tumeona hii tarehe 5 tutumie siku mahususi kupokea mafanikio ya serikali ya awamu ya 5 kwa muda wa miaka 4 yaliyotekelezwa katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Lakini tuzungumze na mabalozi wetu wa mashina. Lakini tunaye mlezi wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, Makamu wa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, atakuja kuzungumza na watu wa Dar es Salaam, lakini kueleza mafanikio ya serikali ya awamu ya 5.